Ni katika kilele cha mashindano ya Matiko Cup yaliyofanyika Februari 2 katika kiwanja cha Serengeti maarufu kwa jina la Shamba la Bibi kilichopo ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Viongozi mbalimbali na wadau wa maendeleo ambao walialikwa katika kilele hicho, akiwemo kada wa Chama cha Mapinduzi na mdau mkubwa wa maendeleo mkoa wa Mara ndugu Jack Kangoye, akaibua hoja nzito katikati ya umati mkubwa waliokuwa wakishuhudia kilele cha mashindano hayo. Jack Kangoye ambaye ameonesha mapungufu makubwa uliopo katika uwanja huo uliotumika kuendeshea mashindano hayo na kuwataka wadau wa maendeleo meza kuu pamoja kushirikiana kuuboresha uwanja huo. Kangoye aliongea kwa uchungu mkubwa huku akionesha nia ya kujitoa kifedha na kiakili katika kuboresha uwanja huo ili jamii ya watu wa Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla wajivunie kuwa na uwanja bora utakaopunguza changamoto zitokanazo na athari za kimchezo zitokanazo na ubovu wa uwanja huo.
Tarime oye! Ndugu zangu wa Tarime, naomba kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu kwa Mheshimiwa Esther Matiko na Matiko Foundation. Jambo hili lililofanywa hapa siku ya leo, hitimisho hili ni kubwa sana sana sana. Nadhani haijawahi kutokea swala kama hili. Esther, Mheshimiwa Esther, hongera sana, na sisi kama Wanatarime tunaendelea kukupa moyo. Lakini naomba niseme jambo moja. Huu uwanja tunaongelea hapa ni wa kwetu sisi. Huu uwanja sio wa TFF. Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu, naomba niweke kumbukumbu sahihi. Uwanja huu ni wa Wanatarime, sio uwanja wa TFF. Kwa hiyo ningependa Mheshimiwa Esther Matiko na Matiko Foundation na sisi wadau wa maendeleo, nimekusikia hapa inside, tuko wengi sana. Tukiamua sisi tunaweza. Hakuna haja ya kusema tusubie TFF waje, sio nani waje, sisi wenyewe tuanze. TFF tuko mbele, tunaendelea. Ifika mwishoni nasema basi tutajenga mambo mengine. Haya madogo madogo tunaanza sisi wenyewe. Vijana wetu wacheze sehemu nzuri, lakini pia tunahitaji viwanja vingi zaidi ya hichi hapa tulichonacho hapa, au sio? Kwa hiyo tuanze na hichi ili TFF na wengine wasikie kuingilia huko. Lakini maana tuna Mheshimiwa Esther Matiko, tukianza hapa, hata kama Mama Samia, Mheshimiwa Rais ni mdau wa michezo. Akisikia Tarime amefanya 1 2 3, atafanya 4 5 6, au sio? Naombeni tuanze, naombeni tushikane pamoja, tusaidiane. Najua Esther Matiko na Matiko Foundation ameanza, basi tuendeleze, au sio? Asanteni sana, asanteni Esther Matiko.
Asante sana.